Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Mungu amekuwa mwaminifu, amenilinda mimi pamoja na familia yangu. Sifa, utukufu na heshima zimrudie Mungu aliye hai. Siku ya ubatizo ni Sunday, itakuwa tarehe 17. Wale wanaouliza na wataweza kufika, juu mimi niko Mombasa, mimi niko mbali, niko Mombasa. So kama hamtafika, hamtaweza kufika kesho ama leo, cause kesho tutaanza ibada mchana, usiku tutafundishwa, na hata kesho kuna mafundisho baadhi, mchana pia kutakuwa na mafundisho baadhi, alafu usiku kesha na maombi. Yes. Kesha ya maombi, tutakuwa na kesha usiku kuomba na pia kufundishwa. Alafu Sunday Jumapili asubuhi sana ndio tutaraukia mtoni twende tukafanya ubatizo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Natumai mkono wa Mungu utakuwa pamoja nasi. Nashukuru Mungu kwa neema hiyo. Wale ambao hawataweza kufika hii wafike ya mwezi wa 10. Najua Mungu atawasaidia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kama watataka kukuja watawezeshwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Reason tulichagua nguo ya white ni utaratibu wa kanisa, ni kanuni ya kanisani kwetu, so siwezi kiuka, kwani kama ameelekezwa na Mungu kuwa vaeni nguo za white, yani nyeupe, siwezi kataza. Yes, siwezi kataza. Hata tukisoma Biblia katika Ufunuo, hebu kuna mahali maono ya Yesu Kristo, Yohana alimuona Yesu, yani inawakilisha tu takatifu, nguo nyeupe hivyo tu. Yeah, that's why sisi tulichagua hiyo. Lakini kama nyinyi mnatumia kala ingine, pengine Mungu amewaelekeza hivyo. Ya, pengine Mungu amewaelekeza hivyo, nyinyi vaeni tu nguo ambazo mnataka. Yes, vaeni tu nguo ambazo mnataka. As long as Mungu amewaelekeza mfanye hivyo, fanyeni hivyo. Watu wanauliza kwani mwingine aliniuliza, mwingine ananiuliza kuwa kwani uko cult, mko cult mnaenda na nguo za white? Sikuweza kumjibu. Roho Mtakatifu alisema nisiongee mambo mengi, nisije nikamkwaza ama nisije nikamkosea. Ya, so maono ya Kristo, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi. Nasoma Ufunuo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso ya ufalme na subira ya Yesu Kristo, nilikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nilikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya unayoyaona uyaandike katika kitabu, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba ya Efeso, na Smyrna na Pergamo na Thyatira, na Sardi and Philadelphia na Laodikea. Nikageuka nione sauti iliyosema nami, na ndipo geuka niliona vinara vya taa saba ya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu. Nasikia? Nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu kifuani. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwale wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua ling'aalo liking'aa na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. So huyo ni Kristo. Unaona weupe weupe, vitu vyeupe vyeupe vinatajwa katika neno ya sisi, kulingana na vile Mungu ameongoza kuhani wetu, hivyo ndivyo tutakavyovaa white, yani nani, nguo iwe kala nyeupe na isikubane, ikuwe free. Yani usiende huko kama mwenye unaenda club, vaa kiheshima, maana hiyo ni kazi ya Mungu na ni sikukuu. Wakati unabatizwa, hiyo siku ni sikukuu kwako, ya huenda hutawahi pitia kitu kama hicho tena maishani mwako. Sasa inakuwa ni sikukuu, uisherekee, uvae vizuri, yani jiweke kabisa vizuri, ili Mungu akuonekanie, ili umuone Mungu naye akuone pia. Bwana Yesu asifiwe. Shalom.